Ni furaha tupu kuwepo nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Amina. Basi tunakwenda kumtolea Mungu. Naomba niwainue wale wenye mafungu ya 10, tusogee mbele. Lakini wakati huo huo iliyobaki, andaa sadaka nzuri kwa ajili ya kumbariki Mungu. Na Vision Choir tasimama kwa ajili ya kuhudumu kwa nyimbo mbili. Karibu mchungaji.
Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Onyesha kwamba uko nyumbani mwa Bwana. Amina. Haleluya. Tupo vipi? Haleluya. Shika sadaka yako. Shika sadaka yako. Amina. Shika sadaka yako. Nitatoa matoleo aina mbili. Wale waliokuwepo hapa, wale wazee waliokuwepo hapa kwenye kikao kilichopita, tulikubaliana kwamba tarehe 18 leo tutatoa sadaka kwa ajili ya kutegemeza section kuweza kupata samani, meza, viti, vitendea kazi kama kompyuta, printer. Sawa sawa, watakatifu. Section yetu ni mpya. Tulivyogawanyika Kinondoni, hatuwezi kuambia sasa sisi ngoja tuchukue meza, nyie bakini na viti. Kila kitu tumeacha huko. Kwa hiyo unapotoa kumbuka hilo. Na kingine nisisitize tu kwamba jamani, mwangalizi wenu ndiye anapimwa. Juzi kwa ujumla niseme tu kwamba askofu kwa kweli alinizodoa kwa sababu tulitoa wiki iliyopita, tulikuwa hatukutoa sadaka chuo cha kupanda makanisa, ambayo ni wiki ya pili ambayo ilitakiwa iwe ilikuwa tutoe. Sasa mimi nikafikiria tu ngoja niingie mfukoni, na kweli sadaka zetu huwa hazifiki, hazizidi shilingi 20,000. Nikatoa. Alafu askofu akaanza kuuliza, aya mwangalizi, kanisani kwako umetoa shilingi ngapi? Wakati mwingine makanisa ya kawaida kabisa, kanisa lina watu 40, wametoa hizo shilingi 40,000, sisi tumetoa shilingi 20,000. Kaniambia huo ni utani kabisa. Sasa nikuombe, unapoingia mfukoni toa kitu cha kumbariki Bwana, sio kwa ajili ya kumbariki askofu wala mchungaji. Jifunze tu kutoa kumbariki Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Simama. Mungu mtakatifu naishi na kutawala, wewe ndiye Mungu peke yako. Wewe ndio unamiliki peke yako. Wewe ndio mtakatifu peke yako. Wewe ndio muumbaji peke yako. Maajabu yako unayotenda kwa wanadamu ni makubwa, hatuwezi kusimulia. Unatutunza, unatulinda, unatulisha, unatuvesha, unatupa neema ya kuendelea kusimama katika maisha haya matakatifu ya kukuishia wewe. Jina lako libarikiwe. Baba, umetujalia vingi, umetufunika navyo. Umetubariki Bwana mashambani, umetubariki e Bwana wa majeshi mijini, umetubariki Bwana kwenye kazi, umetubariki kwenye biashara. Mungu umekuwa mwema. Asante Mungu. Mioyoni mwetu tuna kila sababu ya kurudisha shukrani. Shukrani hiyo Mungu ni katika namna ambayo mfalme wa amani tunatoa vile tulivyo navyo kwa moyo wa kupenda na kwa moyo wa hiari. Baba, watu wako wamekumbatia wengine mafungu ya 10, nami ninawafunika kwa damu ya Yesu.
Nikiomba ulinzi, nikiomba amani, nikiomba uwezesho, nikiomba kuzidishwa na kuongezwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naomba uyafanye haya Jehova, naomba uyafanye haya Mfalme, naomba uyafanye haya Mtakatifu, naomba uyafanye haya Muumbaji, ya kwamba Bwana wakumbuke watu wako, kumbuka biashara yao, kumbuka maisha yao, kumbuka kazi zao, kumbuka nyumba zao, kumbuka e Mungu kila eneo lenye uhitaji kwenye maisha yao. Ulifanya hivyo kwa Kornelio, Mungu wa neema, Mungu wa rehema. Kumbe e Bwana Mtakatifu, Mungu wa huruma nyingi, Mungu wa upendo, maombi Bwana na sadaka zako zinakumbukwa. Baba, ninakushukuru kwa watu wako waliokumbatia sadaka za hiari. Wabariki, bariki na hiyo mikono, usiwapungukie e Bwana. Kila wanachokifanya Mungu kikabarikiwe, hata wanaowazunguka nao wakatambue na kujua kwamba hawa watu ni watu wa Mungu. Basi naiacha sadaka hii mikononi mwako, kwa nikiamini kwamba Mungu utafanya makubwa kushinda niliyoyatamka. Na hii sadaka ya pili ambayo watoto wako watatoa kwa habari ya kununua samani za section yetu nzuri ya Makongo, na wabariki. Naomba neema yako iondoke nao, watunze na kuwalinda. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Amen. Haya, vije.
Haisimamii sehemu yoyote ya kumwondolea mtu dhambi. Ninarudia, hivi ni vya kawaida, havina nguvu yoyote ya kubadilisha maisha ya mtu. Huo ni mfano tu wa damu na mwili wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani sasa anatakiwa kushiriki? Ni nani anatakiwa kushiriki? Wale wote waliomwamini Yesu na kumkiri na kuukiri wokovu unaopatikana kwa njia ya damu yake iliyomwagika msalabani. Tumeelewana? Kama umeokoka, umekiri kazi ya msalaba, unastahili kushiriki meza ya Bwana. Wapo watu ambao wanafundisha kwamba hata kama bado hujabatizwa hutakiwi kushiriki meza ya Bwana, lakini Biblia haijatuambia hivyo. Unachotakiwa tu ni moyoni mwako uwe na ukiri wa kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ila njia zako kama si sawa sawa. Ndio maana anasema kabla ya kushiriki huo mwili tafakari. Kwa mfano, wewe ni nyumba ndogo ya mtu, usishiriki meza ya Bwana. Una maisha ambayo bado hujakamilika kabisa, maisha ya matakatifu, usishiriki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa niwaombe wale ambao wameandaa kuchukua hivyo vifaa basi wavilete. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Wakorinto wa kwanza 11. Mbona ninasikia kama sauti kubwa sana ya kuongea inatoka huku kwa watoto? Basi kaeni karibu nao hapo. Wakorinto wa kwanza 11, sura ya 11, nitasoma mstari wa 23 mpaka 30. Umefika? Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kwamba Bwana Yesu usiku ule uliotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila muulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila aulaye mkate huo na kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejihukumu ya nafsi yake kwa kuto kuupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Lakini kama ukijipambanua nafsi zenu, tusingehukumiwa. Ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Mathayo 26, Mathayo 26, tusome mstari mmoja wa 26. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
27, akakitwaa kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hiyo ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili tukio, watu wa Mungu, tumesema ni tukio takatifu. Meza ya Bwana sio eneo la kwenda kutubu, yaani sio eneo la kwenda kufika pale kwamba Bwana nisamehe dhambi zangu. Hapana, ni eneo la kwenda kukumbuka na kuyaweka maisha na mateso ya Yesu ndani ya maisha yako yakiwa yamejawa na shukrani kwa Mungu kwa tukio hili la kukufanya wewe kuwa mwana wa Mungu, kwa tukio moja hili la kukuosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunafanya hivi, anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, kwa sababu muulapo na kunywa mwili wangu, na maana mwaitangaza. Kwa maneno mengine, katika ulimwengu wa roho tunatangaza kazi ya msalaba, tunatangaza tukio kubwa hili ambalo Yesu alilifanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo sasa niwaombe, pitisheni wewe mwenyewe kabla ya kushiriki utafakari. Ukijiona kabisa kwamba mimi nastahili kushiriki mwili, shiriki. Hata kama hujabatizwa, lakini ulishamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unajua kwamba natembea katika njia zilizo sahihi, shiriki. Wangekuwepo waimbaji wanatuongoza kwenye uimbaji hapa, nyimbo mbili za kitabu. Sasa damu imebubujika. Chukueni kitabu, damu imebubujika. Mmoja amsaidie mama mchungaji bakuli, njoo Abiudi. Usimpe mtoto. Wengine wanahurumia watoto kiasi kwamba akililia hapo kachupa anaamua kumpa. Yaani kuna watu wanapenda watoto wao kuliko Mungu. Nashangaa. Usimpe, hata akilia hawezi kufa. Jana nilikuwa hospitali ya Binisi pale, mtoto mmoja analilia ile kompyuta naye sasa hivi kuna kama ka tablet kako pale ambapo tuna saini juu yake. Anataka na yeye ashike, anataka kuvuta. Namwambia mama, unaleaje huyu mtoto? Umchape. Anasema ukimchapa si unahukumiwa, si unashtakiwa. Nasema hawa Watanzania hao, haya mambo ya kuiga. Mtoto kiboko ni chakula chake. Wewe unayemlea anafanya anavyotaka, matunda yake utakula tu. Damu imebubujika, damu bubujika ni ya Emanueli, wakioga wenye taka uni viwandani, usafi wa ndani, usafi wa kweli, wakioga
Wenye taka usafi wa kweli, ilimpa kushukuru ili mautini.
Usishiriki kwanza.
Yeuzuru, yani safi ndani.
Amina. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, toani mle, huu ndio mwili wangu. Naomba bidani uombe kwa ajili ya mwili wa Kristo.
Katika jina la Yesu tunakubariki, tunakutukuza, tunakuinua. Asante kwa sababu wewe ni mwema tena ni mwaminifu. Baba, tunapoenda kushiriki mkate kama mwili wako, Bwana Yesu, twajimimina na kujiachia mikononi mwako. Zaidi sana Roho Mtakatifu katusaidie tunapokumbuka tendo hili, likawe tendo la utukufu na amani katika maisha yetu. Katika jina la mwanao Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Unaweza kuchukua mkate ukauweka kinywani. Akakitwaa kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Rozi, karibu.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuinua Mungu wa mbinguni. Asante Jehova, maana tunakwenda kushiriki damu hii ambayo Jehova ulimwaga wewe pale msalabani. Ni kama ishara tu, lakini tunawakilisha agizo lako. Asante Bwana Yesu, maana itakwenda kuwa uponyaji katika afya zetu, katika miili yetu na katika roho zetu. Ni katika jina la Yesu, amen.
Basi unaweza kunywa damu. Unaweza kutafakari hapo kwa kuomba, kwa kusema neno mawili. Bwana Yesu, asante kwa uaminifu. Asante kwa kazi kubwa uliyoifanya msalabani. Asante kwa tukio hili ambalo Bwana limetufanya leo tunaishi, tunaitwa watoto wako. Wewe ndiwe Mungu, ndiwe mfalme, ndiwe mtakatifu, ubarikiwe milele. Maana unasema kwa kupigwa kwako sisi tumeponywa. Ndio maana tunalibariki jina lako, ndio maana tunakuinua, ndio maana tunakutukuza, ndio maana tunakushangilia. Umeshinda kifo na mauti. Kwa kazi hii ya msalaba leo tuko huru. Kwa kazi hii ya msalaba tunahesabiwa haki bure. Kwa kazi hii ya msalaba Baba mbinguni ni nyumbani kwetu. Kwa kazi hii ya msalaba umeturejeshea haki yetu Mungu, kwamba twaitwa wana, twaitwa wana wa ufalme, wana wa miliki yake Mungu. Bwana libarikiwe jina lako. Bwana utukuzwe milele. Bwana upewe sifa Mungu. Asante mfalme, asante jemedari, asante kimbilio, asante Mungu wa milele, asante kwa upendo wako, asante kwa ajili ya maisha yetu Bwana. Roshi bari rere keshina rere kenena mamara rere nekeriseina odi bashinda raro horo koshina mamara inde na korireki na sorirarina inde na koriraki na morijaji na morireki na morarira jeke na moribeki na mosirina na boranira okendere beshina mobereke na moshirani na moribanina winde nekeresi shende bereke nde bebera ije deke ne shirira nikaira wodo boshirina. Wema wako, fadhili zako, pendo lako, ukuu wako, uweza wako, nguvu zako, wokovu wako. Ndani ya damu ya Yesu upo uzima, ndani ya damu ya Yesu upo ukombozi, ndani ya damu ya Yesu upo ushindi, ndani ya damu ya Yesu zipo baraka, ndani ya damu ya Yesu kupo kuinuliwa. Ubarikiwe milele, uinuliwe milele Mfalme, upewe sifa zote Jehova. Roshi manara worondoko rirekina woshina moninakina monina wojenda borinda boshina. Tunarudisha sifa na shukurani na enzi na mamlaka kwenye kiti chako cha enzi, kwa ukuu wako na uweza wako, kwa nguvu zako na baraka zako za milele, na kwa upendo wako wa ajabu. Hakika umeturejeshea Mungu wa mbinguni Adamu wa kwanza, umeturejeshea Mungu tumaini la kwanza, umeturejeshea Mungu wokovu wa kwanza, umeturejeshea Mungu urafiki na wewe, umeturejeshea Mungu upatanisho wa kweli. Damu imeosha, damu imetakasa, damu imefungua, damu imewekwa huru, damu imeponya. Ninakuinua na kukubariki kwa jina la Yesu. Bwana, ninakubariki, ninakuinua kwa uaminifu wako, kwa ajili ya neema yako ya kutupa mkate, maanake kuutoa mwili wako uliochubuliwa, uliotemewa mate, uliochomwa mkuki kwa ajili ya dhambi zangu. Bwana ubarikiwe. Mungu uinuliwe milele kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani.
Yesu, tumesafishwa na udhalimu wote na uovu wote. Sifa, heshima, utukufu, enzi na adhama tunakurudishia wewe. Basi libarikiwe jina lako Mungu, utukuzwe milele Mfalme, uinuliwe Bwana kwa upendo wako, utukuzwe milele kwa uaminifu wako. Wewe ni Mungu, wewe ni Mfalme, wewe ndiye jemedari, wewe ndio kimbilio, wewe ndio amani yetu, wewe ndio uzima wetu. Baba, ninakubariki, ninakuinua, ninakutukuza na kukushangilia kwa jina la Yesu Kristo mwanao. Naomba na kushukuru, wote tuseme amen. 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 Kila mlapo na kunywa mnaitangaza ile mauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe mpaka ajapo. Tutaendelea kufanya hivi kama Yesu atakuwa hajarudi, kukumbuka na kutafakari kazi ya msalaba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Basi
Chini ya mkono wako, tukitiisha kila roho na mamlaka yote ambayo adui angetumia kudhoofisha usikivu wetu mbele zako. Baba, tunajiacha mikononi mwako hivi kwa jina la Yesu naomba na kushukuru, wote tuseme amen. Haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi yako, shangilie tena Bwana kwa makofi yako. Great Pastor, Mungu awabariki sana. Haleluya. Haleluya. Niwasalimu tena katika jina la Yesu. Ngapi wana amani ya Kristo? Amina. Tunaendea maneno ya Mungu sasa. Chukua Biblia yako. Na kama unatumia simu yako, Mungu akubariki. Ni muhimu nyumbani mwa Bwana kuja na Biblia. Amina takatifu. Amina. Chukua na kalamu yako, chukua na daftari lako sasa. Utasoma maandiko kutoka kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 6 mpaka wa 8, na Injili ya Yohana tena mlango wa 15 mstari wa 4 mpaka wa 6. Umefika? Yohana 1:3, 6 mpaka 8. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki, kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Narudia huu mstari wa 8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Rudi Yohana 15, tuanze na mstari wa 4. Wewe andika tu mstari wa 4 mpaka wa 6, lakini mimi nitaendelea kwa maandiko marefu kidogo. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaandika, andika dumu kukaa ndani ya Kristo. Dumu kukaa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unaandika unamwambia jirani yako kwamba dumu kukaa ndani ya Kristo. Amina. Dumu kukaa ndani ya nini? Ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mzee Yohana rafiki yake Yesu amethibitisha haya kwamba anayekaa ndani yake hatendi dhambi. Bwana asifiwe sana. Miongoni mwa watumishi ambao wamefanya kazi kubwa ya Mungu kutuachia kumbukumbu nyingi, wacha wale waliofanya katika mwili kuzunguka huko Akaya na wapi na kuandika vitabu vichache, lakini pia Yohana naye amejitahidi. Maana huyu Yohana ni rafiki yake Yesu huyu ambaye pia ametuandikia Injili ya Yohana. Ameandika waraka wa kwanza, waraka wa pili na waraka wa tatu ameandika. Pia ameandika kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo utaona kwamba amefanya kazi kubwa sana, na wanaamini kwamba hasa hiki kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana kimeandikwa mwaka wa 80 mpaka wa 95. Lakini alikuwa na lengo moja kubwa, kumfunua Yesu kama mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuondoa mashaka kwamba Yesu kwanza anatambulisha uungu wa Yesu. Ndio maana anaanza kusema hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Bila yeye hakikufanyika kitu chochote. Haleluya. Kwa hiyo pale anakuonyesha namna ambavyo Yesu alifanyika kuwa mwili, na anatangaza wazi namna Yesu alivyokuwa na mamlaka yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anamtambulisha Yesu kama Masihi, kama Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja anisomee Injili ya Yohana mlango wa 20 mstari wa 31 tena. Tuone kuna maneno tena pale ambayo Yesu mwenyewe tena anayazungumza pale. 20:31.
Yohana 20:31.
Soma.
Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake.
Haya yameandikwa ili tupate kuamini kwamba Yesu ndiye nani? Ndiye Kristo mwana wa Mungu. Na hivyo tukishaamini kwamba hii Yesu ndiye Kristo, tupate kufanya nini? Tupate kuamini. Mmoja nakumbuka nilitoka kanisani nikakutana na kakaangu akiwa pale, wakati huo hajaokoka. Ananiambia, siku hizi nasikia mnafundisha eti Yesu ni Mungu. Nami Mungu akanipa hekima sana ya kumjibu. Nikamwambia elimu ya chuo kikuu huwa haifundishwi sekondari wala shule ya msingi. Bwana asifiwe. Maana kukwambia Yesu ni Mungu na wakati wewe ufahamu wako upo chekechea au shule ya msingi, huwezi kupokea. Ili utambue kwamba Yesu ni Mungu, itakuwa nikuletee syllabus hiyo wakati umeshafikia viwango vya chuo kikuu. Kama wewe uliyepo hapa, ndio nikikuletea kukuonyesha kwamba uungu wa Yesu Kristo na ubinadamu wake, nikakufafanulia vizuri, utaelewa.
Wakati mwingine usipende kubishana na watu ambao unaona kwamba uwezo wake na ufahamu wake ni mdogo, hata utakalomwambia hawezi kulielewa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tulio nao sasa ni tishio kwa kanisa. Hizi nyakati tulizo nazo ni tishio kwa kanisa. Japokuwa tishio hili limeendelea kuwepo hata wakati wa mitume, maana hata wakati huu mzee Yohana anaandika habari hii, tishio la kanisa kwa watu wa imani potofu lilikuwa tayari limekwisha kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kusudi la shetani ni kushambulia watu rohoni, washindwe kupata rojorojo ya kweli ya kiroho, wasije kuthamini na kutambua kwamba huyu waliyemwamini anayo mamlaka, kwamba tukikaa ndani yake hatutotenda dhambi. Na wengi leo wanasema kabisa kwamba hakuna mwanadamu awezaye kutokutenda dhambi, lakini waliooshwa kwa damu ya mwana kondoo wakamwamini Yesu wakakaa ndani. Manake unapokaa ndani, mimi nimekuja pwani muda mrefu kidogo, wenyeji wa huku wana utaratibu wao, na utaratibu wao huu kwa ajili ya kulinda maadili ya kabila lao uko sawa sawa, lakini sio kwa ajili ya maadili ya Mungu. Utaratibu wao huu, binti akivunja ungo wanamtenga, wanamwekea chumba chake maalum, hatoki humo. Yaani ni sheria yao, hata kujisaidia vyombo vyote wanamwekea humo, maana vyoo vya nyumba zao hazina vyoo. Kama akitoka ni usiku, ili afundishwe namna ya kuishi na mume, namna ya kufanya kazi, namna ya kujitegemea, wanawafundisha. Amekaa ndani, na kwa kipindi hicho hawamruhusu atoke kwenda kuonana na mwanamume mwingine huko nje. Na kwa sababu hawana Mungu huwa wanashindwa. Nakumbuka nyumba moja ya tope, binti alikuwa ametoboa pale kwenye tundu pale. Ametoboa pale na ametoboa kwenye uelekeo wa njia kubwa iliyokuwa inapita kwao. Mdogo wake tulikuwa tunafanya naye, alikuwa anafanya kazi kwa mjomba. Mimi niko kijana tu ninasoma chuo. Sasa wakati mwingine tunatoka na yule mdogo wake, tunakuja hapa kwao, tunaongea, tunamaliza, tunaondoka, tunaongea, tunamaliza, tunaondoka. Mmoja akamtuma mdogo wake, akamwambia, mwambie yule kijana wa kwenu yule aje, baba na nyumbani. Huyu amewekwa ndani. Na wapo Wakristo wa aina hii ambao wanafika mahali kuangalia kuona kwamba hakuna mtu anayewaona, waishi wanayoyaona. Nataka nikwambie, walioko ndani ya Yesu Kristo hawatendi dhambi. Niitikie amina. Waliooshwa kwa damu ya mwana kondoo hawatendi dhambi. Nilikuwa muoga sana, lakini yule binti akanihakikishia kwamba baba anarudi saa 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa kweli nilienda pale. Kufika pale yule binti ananiambia, mbona mimi nakufahamu sana? Kabla umeniona wapi wewe umewekwa ndani? Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa siku hiyo sijui ilitokea nini. Hata saa 11 haijafika nasikia wazee wale wanakuja, baba yake anaimba. Alafu mamake anakuja anataka kugonga mlango aingie. Aingie ndani. Yule binti alikuwa mkali kuliko pilipili. Uishalewa huko, alafu unataka tena uje hapo unipigie makelele humu ndani. Sikufungulii, sitaki uingie humu kabisa, nimekwambia mama. Nimechoshwa na ulevi wako. Anamtukana mamake. Kumbe mimi niko kule ndani. Ukitaka kujua nilitorokaje utakuja kupata story hiyo siku nyingine. Nachotaka kuambia ni nini? Nachotaka kusema ni hivi tu kwamba watakatifu waliooshwa na damu ya mwana kondoo wanakaa ndani ya Yesu. Wakikaa ndani ya Yesu, madhara ya dhambi hayana nguvu kwao. Shetani hana nafasi ya kuwachezea. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ndio maana huyu mzee akafika mahali akaona aeleze na kuandika wazi wazi bila kificho, Akwambie wazi wazi kwamba waliooshwa kwa mwana kondoo, anasema hivi ya kwamba mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Tunapokaa ndani ya Yesu, Mungu anachokiangalia cha kwanza tunachotegemewa kukifanya sisi ni kuzaa, kuwaleta watu kwa Yesu. Sasa shida iliyopo ni kwamba mambo ya maisha haya yamechukua sehemu kubwa sana kwa watakatifu. Uko ndani lakini mguu mmoja uko nje. Uko pamoja? Ni sawa na mtu mmoja alimwambia mwanae, kaa chini, kaa chini. Mtoto amesimama, nasema kaa chini, usikii? Alafu akakaa. Singekaa leo ungeniona. Alikotoka pale akawaambia wenzake, mimi baba alisema nikae chini, lakini moyoni mwangu nilikuwa nimesimama. Unaelewa maana yake? Wako watu maneno ya Mungu yanasemwa, lakini mioyoni mwao wamefanya nini jamani? Wamesimama. Lakini Yesu anasema hivi, tukikaa ndani yake tutazaa. Tena kuzaa sio kidogo sana. Jambo lingine anasema hivi, mstari wa 6, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Waliokaa ndani ya Yesu wana kibali. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa ndani ya Yesu una kibali. Maanake ombeni lolote mtakalo nami nitawatendea. Nataka nikwambie, omba kwa ajili ya biashara, omba kwa ajili ya watoto wako, omba kwa ajili ya mume wako, omba kwa ajili ya nchi yako, omba kwa ajili ya kanisa lako, omba kwa ajili ya watu kuokoka, omba kwa ajili ya vyombo. Utaomba kwa kila eneo, Bwana atakusikia kwa sababu uko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nataka niwaambie ipo nguvu ya uwezesho kutoka kwa Mungu. Damu ya Yesu pale ilipomwagika msalabani, hakika Yesu alisema hakika imekwisha. Kwa habari ya dhambi imekwisha, kwa habari ya uonevu wa ibilisi anatutesea, analotutesa kwa habari ya magonjwa na kila aina ya mateso imekwisha. Iko nguvu tukishika ndani, Bwana anatukunja, Bwana anatutunza na anatuangalia. Kukaa ndani, jambo la pili, pamoja na sisi kutoka na kufanya kazi, tunaangaliwa na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe sana. Watakatifu, ili ile nguvu ya Yesu itiririke ndani yetu, tukubali kukaa ndani. Mimi nimewahi kuona watu wanafuga wanyama wakali, simba, chui, duma, wanafugwa kabisa kama mbwa na anamfuata kabisa. Nini? Ile asili yake inakuwemo kwenye akili, lakini mafunzo anayoendelea kuyapata yanamfanya apate badiliko la kuishi kama vile kama hivi bosi wake anavyotaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo linakuwepo badiliko la kweli ambalo hilo linamfanya yeye aweze kutii. Akimwambia kamwe, huyo mbwa kama ni chui anakuja. Sisi tumeitwa, tumetuliwa, tumetolewa nje. Tulikuwa wanyama wa porini tusiostahili. Bwana ametustahilisha. Kwa hiyo anategemea hivi. Tumeona hapa maandiko yanasema hivi, kwa kulitii na kulifuata neno lake. Tunalo neno. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumuona wala hakumtambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Anasema jamani, tena anachosisitiza hapa ni nini?
Kwamba hakuna mtu anayetenda dhambi asijue kwamba ametenda dhambi. Maana anasema hivi, watoto wadogo, mtu na asiwadanganye, atendaye dhambi, atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi toka mwanzo. Yaani toka asili ya shetani atupwe duniani. Maandiko yanasema, tazama ametushwa chini, ametupwa kwenu, tena ana ghadhabu nyingi, anatafuta mtu wa kummeza. Nataka nikwambie hivi, shetani yupo, ndo kazi zake. Nilikwambia ana njia tatu, ana dictate, anadanganya. Anadanganya. Kudictate maana yake anaweza kukuletea ugonjwa, anatumia nguvu kibabe kwa mateso ya kila namna, anakunyima hiki na kile ambacho wengine wanapata, ili wewe ukikosa, ukishakikosa unaona Mungu tena mimi hanifai. Lakini waliokaa ndani wakiomba lolote Mungu anawatendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, anadanganya, na hiyo ndio mbinu anayoitumia sana. Jambo la tatu, anakuletea hali ya kufanania, kwamba unaishi kwa kumfanania Kristo, lakini kumbe wewe tayari umekwisha kuondoka. Yaani unaabudu usichokijua. Unaendelea kuishi maisha ambayo ndani yake hayana utukufu wa Mungu, ndani yake haimuakisi Mungu, ndani yake hayana sura ya Mungu. Lakini tukikutana ni Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndio maana anasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Ukikaa ndani, Yesu alidhihirishwa akainuliwa juu msalabani azivunje kazi za shetani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa tutakaaje ndani? Mstari wa 7, 15 mstari wa 7 anasema, nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Mambo mawili hapa. Kukaa ndani ni kusoma neno, kisha soma neno, omba. Narudia. Soma neno, litafakari, liweke moyoni, liangalie, tofautisha na maisha yako, linganisha na maisha yako. Ukiona namna ambayo kuna tofauti yake, maana yake ni kwamba urejee kwenye toba, baadaye ufike mahali uombe. Watakatifu, nataka niwaambie hivi, usipokula neno la Mungu, usipoyashiriki maneno ya Mungu na kuyatafakari kila itwapo leo, sio usome Biblia leo, Jumapili unagombana na watoto waliiweka wapi, au unaanza kufikiria hivi niliondoka nayo kanisani, au ni mambo mangapi umeyabeba katika familia yako unapokuwepo nyumbani, au kuna muda gani umeutenga kwa ajili ya kulitafakari na kulisoma neno la Mungu. Unataka kukaa ndani na kuambia soma neno la Mungu, litafakari, afu pata muda wa maombi. Wale ambao wamepata nafasi, wana nyumba zao nzuri wamejenga, wanajenga mpaka vyumba vya maombi, kwamba huku ni kwa kuomba, wameweka maktaba, huku ni kwa kusoma neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie hivi, jambo la pili, ila anayesema nyinyi mkikaa ndani, maana ni kwamba tukishakaa ndani na Yesu anakaa ndani yetu, maana ni kwamba hakuna dhara lolote litakalo kupata, maana yeye yuko ndani, na kama likija mlango wa kutokea lazima autoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema usome neno, nasema uombe. Jambo la tatu, tambua kuwa Yesu yuko ndani. Hizo ndo faida za kukaa ndani ya Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la tano anasema, jambo la tatu anasema tutazaa matunda. Tulikuwepo hapa Jumatano, nikauliza nani amewahi kumshuhudia mtu na yupo kanisani, na wala sio lazima awepo hapa, kanisa lingine, Walinyanyua sijui watu watatu wawili. Nanyi mkikaa ndani yangu mtazaa matunda. Muulize mwenzako, wewe umezaa tunda gani katika ufalme wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nanyi ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Nataka niulize hivi, umewahi kufanya kitu gani katika ufalme wa Mungu? Una tunda gani ulilozaa katika ufalme wa Mungu? Unajivunia kitu gani katika wokovu wako wa miaka 10, 7, 6, 4, 5, 3? Una alama gani unayoweza kusema mimi hii kwa kweli hii nikisimama? Sikiliza watakatifu. Maandiko yanasema hivi, kule mbinguni itakapofika iko hukumu ya watakatifu. Sio ya kutupeleka jehanamu, bali ni ya kuvalishwa taji, niitikie amina. Taji yenye kumeremeta sana, niitikie amina. Wengine watapokea yenye kufifia sana, lakini wengine watapokea yenye kumeremeta sana. Kwa maana gani? Kuko alama walioiacha katika ufalme wa Mungu. Liko tunda ambalo wamelizaa katika ufalme wa Mungu. Muulize jirani yako, wewe unajivunia nini kwenye kazi ya Mungu? Unajivunia nini kwenye huu wito wako ambao umeitwa? Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. Hatari iliyopo ni kwamba usipozaa utakatwa. Sio mimi. Kwamba tawi lisilozaa linakatwa, linatupwa kwenye moto. Maneno ya Mungu wakati mwingine yana maumivu, lakini yapokee hivyo hivyo na upate badiliko. Pokea na upata badiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Usipozaa utakatwa na kutupwa. Na huko kuzaa, watu wa Mungu, huko kukaa ndani, iko nguvu inayotukaribisha kuingia ndani, kukaa ndani. Narudia tena, ili tukae ndani, ipo nguvu ambayo inatakiwa na wewe kwenye maisha yako uikaribishe ili ukae ndani. Galatia sura ya 5. Galatia sura ya 5 anasema hivi, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Yuko Roho anayetukaribisha. Mwambie jirani yako, tumekaribishwa na Roho Mtakatifu. Hakuna ashindaye dhambi peke yake. Hakuna anayeweza kukaa ndani ya Yesu bila Roho Mtakatifu. Nataka nikuhakikishie. Ndio maana watu wana dini zao nyingi, lakini kila siku wanaruka na nyungo, wana nyumba ndogo, wanalewa pombe, ni wachawi, ni wazinzi, ni wafitini, ni wezi, ni wala rushwa. Kwa nini? Hawana nguvu ya kuwaweka kwenye yule mzabibu wa kweli. Hakuna uwezi kukaa ndani ya Yesu bila Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana watakatifu. Haleluya. Haleluya. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Tukisha mruhusu Roho Mtakatifu, ndio anaturuhusu kukaa ndani. Ndiye anaweza kukupa tunda la Roho. Hiyo naona utu wema, kiasi, uvumilivu. Sijui ana maana gani? Yaani huwezi kufika mahali hayo yote akaja akawa kwako yakaleta matunda kama hujafika mahali kumruhusu Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana watakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Ndani baraka za Mungu kwao hazijifichi. Nitikia amina. Wanaokaa ndani ya Yesu baraka za Mungu kwao hazijifichi. Yaani nataka nikwambie, hata kama wanakung'onga mtaani, lakini wanafika mahali wanasema huyu jamaa si wa kawaida. Haijalishi una mali, haijalishi ni masikini, lakini namna unavyotembea, mambo unayofanya, maneno unayozungumza, lazima wafike mahali waone kwamba huyu ana kitu cha tofauti. Zaburi ya 122, 112. Zaburi ya 112. Kisha tutasoma Zaburi ya 128. Haleluya. Haleluya. Haya, twende. Naye anaanza haleluya. Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Nuru huwazukia wenye adili gizani, anafadhili na huruma na haki. Heri atendaye fadhili na kukopesha, atengenezaye mambo yake kwa haki. Mwambie jirani yako, haya ndiyo marupurupu ya wale walioko ndani. Haleluya, haleluya. Anasema nyumbani mwake mna utajiri. Hautatoka kwenda kwa jirani kuomba mkate. Hautaenda kwa jirani kuomba nisaidie kafinyango kamoja kanyama wanangu na kamchuzi kidogo. Kwako kutakuwepo na utoshelevu. Niambie amina. Kitu cha kuweka mezani kwa ajili ya wanao na familia yako hutakosa. Hao ni wale walioko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema hivi, uzao wake watakuwa hodari. Ningekuwa na muda ningekushuhudia. Uzao wako ili uwe hodari, kaa ndani. Haleluya. Haleluya. Unajua jamani, mimi nikikaa hapa nitakuwa naongea sana hadithi ya mjukuu, kwa sababu kina Maunda wao wamekuwa kama kuku wa kienyeji. Amina. Unajua kuku wa kienyeji? Unachojali wewe ni kumfungulia mlango, hujui kala nini, kala panzi, kala nyoka, kala mavi, hujui. Kwa hiyo kina Maunda wao wamelelewa kama kuku wa kienyeji. Ashukuriwe Peter amezaliwa kwenye wokovu. Lakini nimekuja kuona kwamba kumbe watoto miaka mmoja miwili wanafundishwa maneno ya Mungu. Nitikie amen. Leo mjukuu anakuja ananiambia, babu, nifundishe. Nipe hadithi. Naambia mimi sina, nipe. Wewe unajua hadithi gani? Ananiambia mimi najua ya Musa. Anajua Musa alilelewa na nani? Ukimuuliza anajua Musa alilelewa na nani? Mama yake Musa ndiye aliyemlea, akamnyonyesha, akaenda kwa Farao, baadaye akakataa akaondoka. Yule mtoto mdogo anajua. Niliwaambia mwanangu yule aliyeko nje wakati wa corona limepamba moto. Mimi namwambia mwanangu, basi nikutumie nauli, ikitokea nafasi yoyote upande ndege urudi. Ananiambia, baba, naomba unisikilize. Hivi wapagani wote hawa waabudu miungu, unajua wale wako kama bilioni, ni zaidi ya bilioni ngapi sasa hivi Maunda? Bilioni ngapi? Maana ni wengi kushinda wa Afrika wote. Wale wa China ni wengi kushinda wa Afrika, bara lote la Afrika. Kwa hiyo akasema hao waabudu miungu waliojaa huko, hao Mungu asiwaue, alafu aje aniue mimi mtakatifu niliyekuja huku kutafuta elimu ambayo najua itakuwa ni kwa faida ya bidii ya utukufu wake mwenyewe. Haiwezekani, nitasoma nitamaliza na nitarudi. Bwana mwenyewe yaani hilo tena sikurudia. Unajua kuna mtu anaweza kukuhubiria jambo alafu ukimuona mwenyewe unanywea. Sikurudia tena kumwambia mwanangu, tulikuwa tunauliza tu maendeleo yanaendeleaje huko mwanangu.
Hali mbaya, miezi 4 haonani na mtu. Chakula yani kama vile niliwahi kwenda gerezani pale Ukonga, chakula wanaweka kwenye sahani afu wanakupa kuonja wewe kwanza. Amina. Nafikiri Baba Irina anaelewa hii vizuri zaidi. Afu inarushwa. Ile sahani inarushwa hivi. Inaenda unaidaka mwenyewe. Sasa wao ilikuwa kama vile unanunua vocha. Yaani unaingia, unapiga supermarket namba zako na nyumba na nini, chakula wanakuja wanakuwekea hapo chini. Utashuka mwenyewe kutoka ghorofa ya 40 huko unashuka unakuja unachukua hapo chini unaenda juu. Lakini ananiambia hivi, sitokufa mimi huku wapagani wabaki. Ujasiri huu ameutoa wapi? Amelelewa kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwafundishe watoto wetu walioko ndani, wanalea watoto wao katika maadili ya kimungu, na hata wakikua hawataacha ile imani. Jina la Bwana libarikiwe sana watakatifu. Haleluya. Lakini jambo lingine ni lile nililotangulia kusema, yaani hawatakuja watu kwako alafu wasione kwamba huyu ni mbarikiwa. 128. 128 mstari wa kwanza mpaka wa 5 tena. Heri kila mtu amchaye Bwana aendaye katika njia yake. Tabu ya mikono yako hakika utaila. Tabu ya mikono yako hakika utafanya nini? Wewe unaweza kula mikono yako mzee. Tabu ya mikono yako afu baadaye ule mikono yako. Nini anataka kusema? Wako watu wanahangaika, wanatoka jasho, wanalima, kama ni kulima, kama ni Buguruni kutafuta mazao na biashara anafanya, lakini faida na matokeo ya hela atakayoipata hata ifaidi. Wanaokula ni wengine. Naona mjanielewa. Wako watu, nataka nikwambie hivi. Sijui ndio sababu kunguru nyumbani kwangu pale hawatoki, wanakula mayai, mimi natoka jasho, natafuta mavyakula, nahangaika naweka humo bata wale wataki, kunguru wanakuja wanakula. Wengine sijakaa sawa sawa, ili nile kazi ya mikono yangu. Lakini wako watu ambao unahangaika wewe usiku na mchana, ulali, unawaza, unafikiria nini nifanye, nizalishe, lakini jasho lako lote hutalifaidi. Wanaokula ni wengine. Mikono yako, nataka nikwambie hivi, ukiwa ndani ya Yesu, kila utakachokifanya utakifaidi. Maana yake kazi ya mikono yako utaifaidi. Niliwahi kukwambia ndugu yangu mmoja, kabila yangu mmoja, tunaabudu naye Kawe. Alikuwa na mwanangu anakaa naye kitu kimoja. Yaani wakija wanakaa mwisho kabisa wa kanisa na mwanangu mkubwa wa kiume. Alafu siku moja akamuona anatoa 500, noti ile 500 ile iliyokuwa kama ya kijani kijani, naikumbuka ile. Alafu akamwambia, "Aru, wewe ni mjinga ni? Unachukua hela zote hizo zile 500 unakwenda kupeleka mnisi. Unatenzi bwana. Unatenzi unapeleka 100 au 50. Unaona mimi nimeshaandaa hapa 50. Hii hapa ndo natoa. Unakwenda kutoa hela zote hizo unampa mnisi. Unaona anatachirika tachirika tu hapa. Wewe mjinga." Yule mwanangu kale karoho kalikaa mle, yani kukakwamua mle, ilikuja kufanyika kazi ya ziada. Akikaa, nataka niwaambie, kama unamkataza mtoto chochote mwingine kanisani, tulikuwa na changizo. Sasa watu sisi kama hivi, wengine tulikuwa tunanunua wakati ule tunajenga hapo, tulikuwa tunanunua nguo, tunaleta viatu, tunaleta nini, tunaleta bata, vinapigwa mnada. Sasa lile shati likapigwa mnada. Kariakoo linauzwa shilingi 5,000, mwanae akanunua shilingi 15,000. Alipofika nyumbani anamwambia, wewe mpumbavu nini? Wewe mjinga. Mashati ya Kariakoo yanauza 5,000, mbona unaenda kununua shilingi 15,000 kanisani kule? Ulikuwa huna akili. Mwanae alishafundishwa, anamwambia baba, hii ni kazi ya Mungu, ni kama nimetoa sadaka. Ujinga huo. Kwa nini usipeleke hela tu hivi, unapeleka sadaka unakuwa no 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 no. Chochote unachokipanda tegemea mavuno yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo anasema kabisa kwamba, anasema hivi, tabu ya mikono yako hakika utaila. Tena anasema hakika. Nataka nikwambie wewe unayepiga randa, kula kazi ya mikono yako. Wewe unayeuza mboga mboga, kula kazi ya mikono yako. Haleluya. Wewe ambaye ni karani ofisini, kula kazi ya mikono yako, faidika nayo, sio wafaidike wengine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, Utakuwa heri na kwako kwema. Alafu mstari wa 3 anasema hivi, mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao. Labda ndo sababu mke wangu ameahidi 50,000. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao. Manake mzabibu si unazaa matunda, matunda yale yanatoa zabibu, zabibu baadaye inatoa divai, si ndio? Nami nataka nikwambie hivi, uwe na mke ambaye mkeo atakuwa anazalisha, atakuwa mzalishaji. Labda pokee mpo. Atakuwa mzalishe. Kaa ndani ya mzabibu afu uzalishe. Kaa ndani ya Yesu afu uzalishe. Haleluya. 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 Ndio uzalishe tena, unazalisha, unazalisha. Sadaka nayo unamuomba mumeo. Pole. Pole. Lakini kwa mujibu wa maandiko anasema wewe utakuwa mletaji wa mali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. Ukitaka utakwenda kuongezea mwenyewe Mithali 31:31 pale. Amina. Amina. Anasema anasema hivi, mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miti ya mizeituni wakiizunguka meza yako. Amina. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana atakubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Jamani, baraka za Mungu sio za msimu. Mwambie jirani yako, sio embe la msimu. Mungu akikubariki sio kwa msimu. Mungu akifungulia baraka ukaamua kutembea kukaa ndani, baraka zake huwa hazinyauki wala hazikauki. Haleluya. Kama mimi natembelea kale nikuruza kale kabovu, usitegemee kama hapo katakufa afu nije kwa mguu. Bwana ataleta lingine. Mwamini Bwana katika mambo makubwa, mwamini Bwana na kukutendea makubwa, maana uko ndani. Haleluya. Haleluya. Lakini kuna kupata neema ya Mungu. Walioko ndani ya Mungu wana neema. Haleluya. Kutoka 33. Kutoka 33. Nilikuhadithia siku moja bwana mmoja pale Kawe, wakati tunajenga, watu wakawa wanatoa vitu vyao. Yeye akatoa shamba lake la ekari 5, lilikuwa Kerege kule karibu na bahari. Kaenda tukaliuza, tukaendeleza ujenzi. Baada kama miezi mitatu akanifuata akaniambia, mzee kiongozi, ni nyinyi mliosababisha mimi niuze shamba langu, kwa sababu mlisema nitabarikiwa. Mbona naendelea kuwa maskini hata sasa hivi kazi sina, hata kula ni shida. Kwa hiyo mlinidanganya tu kusudi mchukue shamba langu. Nachotaka kukuambia ni nini? Nachotaka kukuambia mtu wa Mungu ni hiki. Iko neema kwa wale walioko ndani. We kama moyo wako uko hapo na unatoa umeshikilia hapo, kama vile mtu anavyomkopesha mtu kitu alafu kisha kesho anaanza kumdai, yaani moyo wake uko hapo kwenye deni, hutabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe watakatifu. 33:16 Kutoka anasema hivi: kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu wanakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Huyu ni Musa, huyu anamuuliza Mungu. Yaani kuna wakati Nataka nikwambie hivi, kuna wakati unapokwenda mbele za Bwana, wakati mwingine unaongea kama vile unamsimanga Mungu. Musa anamwambia, itajulikanaje kama mimi natembea na wewe? Itajulikanaje kama mimi ni mwanao? Itajulikanaje kama mimi ninaendelea kuishi maisha ya ufukara na umaskini? Itajulikanaje kwamba mimi nimeokoka na magonjwa haya natembea nayo kila siku? Kila siku watu wakiniuliza ninaumwa, ninaumwa, itajulikanaje kama mimi ni mwanao? Kama nimeokolewa na njia zangu ziko safi mbele zako, kwa nini usinyoshe mkono wako niponye? Kuna haja ya kuwa na maongezi na baba yako mwenyewe. Itajulikanaje mimi watoto wangu hata kiatu cha kuvaa kwenda? Itajulikanaje Bwana maisha yangu yawe ya kupanga siku zote za maisha yangu? Itajulikanaje? Nini tofauti yangu mimi na wapagani? Haleluya! Tutengwe na watu wako walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami ninakujua jina lako. Lazima umwambie Mungu mambo magumu mpaka Mungu afike mahali aseme, ninajua uko ndani yangu. Haleluya. Na yamkini Mungu tu akusema, Bwana, nimekuwa mengine nayaachilia tu uyapitie pitie kidogo ionekane kana kwamba nimekukumbatia sana, lakini kwa sababu sasa umegundua na umehitaji msaada wangu zaidi, hilo nalo utalifanya. Hiyo njaa uliyo nayo Bwana ataiondoa. Uhitaji wa watoto wako atauondoa. Kutokuvaa kwa watoto wako viatu atauondoa. Uhitaji wa chakula atauondoa. Hayo mateso ya afya yako atayaondoa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka niseme hivi. Jamani, wokovu na marupurupu. Nitikie amina. Wokovu na marupurupu. Nataka nizungumze tu kwamba we maanisha huyu Mungu uliyemwamini, maanisha, mtegemee, muishie. Alafu Bwana atafanya. Sio kwako peke yako, mpaka kwa watoto wako, mpaka kwa uzao wako, mpaka kwa familia yako. Tumeona mpaka kwa mkeo. Haleluya. Mithali anasema kama merikebu izungukayo. Haleluya. Merikebu, unajua kuna merikebu zinazunguka kufanya biashara baharini, na mkeo atakuwa hivyo hivyo kuleta mali nyumbani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine la kukaa ndani ya Yesu ni uhodari. Kila unachokifanya lazima uonyeshe uhodari na lazima kiwe na matokeo. Kitabu cha Danieli sura ya 11 32. Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Haleluya. Ngoja nirudie tena. Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano, muulize mwenzako, wewe unafanya maovu juu ya hilo agano? Kumbuka ili tunalo agano lingine jipya kabisa tofauti na lile la mababa. Agano ambalo Yesu aliuendea msalaba, agano lililotufanya tusafishwe kwa damu ya mwana-kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Tena anasema wanaofanya maovu juu ya hilo agano anafanya nini? Atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Haleluya. Haleluya. Kwa nini hayo mambo makuu na uhodari iwe hadithi kwako?
Kwamba fulani ni hodari, fulani amefanikiwa, fulani ameinuliwa, fulani yuko hivi. Uko tayari kutoa shuhuda za watu wengine, lakini wewe mwenyewe hauna ushuhuda unaoonyesha kwamba Mungu amekutendea hivi. Nataka nikushike kwa neno la Bwana. Bwana akufanye kuwa hodari, tena utende mambo makuu. Kwenye shughuli zako utende mambo makuu. Kwa raia huko utende mambo makuu. Nyumbani mwa Bwana utende mambo makuu. Haleluya. Jambo la mwisho hili sasa, naamini amina zitakuwa kubwa. Amina. Wewe ngoja tu. Wala mimi sitasisitiza kusema useme amina. Mwenyewe utasema tu. Amina. Zaburi ile ya 35 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Tumefika. Hii anasema walioko ndani ya Yesu ndio wenye marupurupu haya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema hivi, Bwana utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Ushike ngao na kigao, usimame unisaidie. Uutoe na mkuki, uwapinge wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya. Wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akifuatia. Maana bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu wamenichimbia shimo nafsi yangu. Uharibifu umpate kwa ghafla, na wavu aliouficha umnase yeye mwenyewe. Kwa uharibifu aanguke ndani yake. Haleluya, haleluya. Sasa haya ndugu yangu ni marupurupu kwa wale walioko ndani. Hauta nyavu hazitakwenda kusimamishwa kwa wale watu waliochimba mashimo waingie wenyewe, haitawezekana. Lakini kwa wale walioko ndani inawezekana. Wanaokung'ong'a, wanaokuja na mishale igeuke ikawachome wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo inawezekana. Haya ndiyo marupurupu ya wokovu. Mwambie jirani yako, hatujaokoka kula kisambu na mlenda kila siku. Hatujaokoka kula matembele na kadipoa kila siku. Hatujaokolewa hivyo. Walioko ndani ya Yesu ni wabarikiwa. Nataka nikwambie, walioko ndani ya Yesu historia yao inabadilika kuandikwa kila itwapo leo. Haleluya. Haleluya. Wangapi wamewahi kuona mtu anatembea na kanda mbili na kule nyuma zimechora O? Yaani nishafika hapa zinachora O. Unajua kanda mbili ikichoka inachora O. Yaani inatengeneza yai. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Muda wa kutembea na mayai miguuni umepita. Sasa hivi ni kuvaa sukuna, niitikie amina. Haleluya. Tuko ndani ya Yesu tunaninoma, tunatakiwa tujinome mwilini na rohoni. Yesu akauliza wanafunzi, akawauliza hivi. Wanafunzi ndio walimuuliza Yesu, sio Yesu aliwauliza, walimuuliza Yesu, Bwana, sisi tumeviacha vyote, tumekufuata ni wewe. Sasa tutafaidika na nini? Maanake tuko ndani yako. Kila kukicha tunatembea kwenye fence humu, kwenye mafensi humu, tunatembea kwenye mafensi ya wokovu humu, tunatembea. Tutapata nini? Alafu Yesu anawaambia hivi, mara 100 duniani na kisha uzima wa milele. Lazima tupige mara 100. Hii 100, sikiliza niwaambie, hii 100 hatujaifikia. Haleluya, hatujaifikia. Shida ni moja. Hii 100 nayo kuifikia ina vikanuni vyake. Ina vikanuni, vitii vile vikanuni, tusitaki kuvirudia. Vitii vile vikanuni vya Mungu.
Utaanza kidogo kidogo, utaanza kidogo kidogo, utaenda kwenye 50 wa milele. Naomba usimame. Ora basina makarabo. Adui zako lazima wakimbie. Hatujasema hivi uende kuambia Biblia imesema mtanikimbia. Wewe unampinga na adui anakimbia, lazima akimbie. Yawe magonjwa lazima yakimbie, umaskini lazima ukimbie, ufukara lazima ukimbie, uadui lazima ukimbie kwa jina la Yesu. Nahitaji Bwana akuimarishe na mkono wako ukawe juu yako. Na ungetamani kweli wewe ukae ndani ya mzabibu. Naomba upite hapa tuombe. Pita mbele tuombe. Pita mbele tuombe. Pita mbele tuombe. Umepita, umekumbana na upinzani wa kila namna, kila kona, kila eneo. Pita hapa tuombe. Juzi hapa kwa Jumatano tumetoka kwenye ibada. Kwenye saa 2 hivi binti yangu mkubwa ananipigia simu, baba wameiba kila kitu ndani. Wameiba kila kitu. Nini wameiba? Sema kweli hii sasa kazi. Na binti yangu ni mtu wa pamba kali. Yaani ukiingia ndani mwake ni binti, lakini ukiingia wengine mpo hivyo. Hata kitanda anacholalia ni kitanda cha bei mbaya. Nikasema Mungu wangu, mke wangu twende. Tukaendesha gari. Tunafika njiani na baba nasikia mnakuja, naambia tunakuja. Ah, msije, wamechukua TV tu na redio. Nikamwambia pamoja na hayo tunakuja. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Kwa sababu yuko ndani, Mungu amewapiga upofu. Wameacha vitu vya thamani sana mle ndani. Kaa ndani ya mzabibu. Narudia, kaa ndani ya mzabibu. Narudia tena, kaa ndani ya mzabibu. Haleluya. Tawi lisilozaa nilitamani kama kanisa zima wangepita. Maana anasema tawi lisilozaa linakatwa, linatupwa, makapi yake yanachomwa moto. Umezaa watoto wangapi kwenye ufalme wa Mungu? Huko ndani unajinoma, unajinoma peke yako. Watu wanalala kule dhambini, wanafia dhambini. Kila itwapo leo mtu anadondoka kwenda jehanamu. Wewe unajiona uko salama. Mwambie Mungu nisamehe. Hata kama umebaki huko, mwambie Yesu nisamehe. Sijatimiza wajibu wangu. Wapendwa, nimewaambia kabisa kwamba huwezi kukaa ndani ya Yesu bila Roho Mtakatifu. Aliwaambia wanafunzi, msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu kutoka juu. Hiyo nguvu ipo mpaka leo. Ndio maana Yoeli 2:28 anasema amemimina Roho wake, Roho amemiminwa. Ninakushukuru kwamba wewe ni mzabibu, mimi ni tawi. Kama sizai ninakatwa na kutupwa motoni. Nisaidie nizae, nisaidie kukaa ndani ya mzabibu. Kwa jina la Yesu, unilinde, uniwezeshe, unipitishe, nipe neema ya kukaa ndani ya mzabibu. Na muhitaji huyo Roho Mtakatifu akae ndani yangu, akae ndani yangu, anisaidie kukaa ndani ya mzabibu, alinde maisha yangu, aniongoze, anihekimishe, anipe kile ninachokihitaji kutoka kwako. Maana umesema tukikaa ndani yako, tukiomba neno lolote utatenda. Neno lako liwe ngao na dira ya maisha yangu. Nisaidie, nisaidie Yesu. Saidia familia yangu, kanisa langu, nchi yangu na watu wangu, katika jina la Yesu.
Hata watoto wangu. Haleluya. Maana tumeona kwamba watabarikiwa. Baba wa neema, hata wake zetu na waume zetu watakuwa wazalishaji, maana wako ndani. Asante kwa kutusikia, maana wewe utatenda makuu kushinda tuliyotamka. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu nakubariki juu ya misa. Mama huyu ananyoosha mkono wake Mungu hekaluni mwake. Moyoni mwake ana maumivu, moyoni mwake ana mateso, moyoni mwake anasononeka, moyoni mwake anakuhitaji e Jehova. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, namfunika kwa damu ya Yesu, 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 namfungua kwa damu ya Yesu, naondosha kila aina ya kizuizi na kila pando ambalo kulipanda wewe. Roho shina makara doko sina mika katika jina la mwana wa Mungu aliye hai, na kukabidhi mwana wa Mungu aliye hai mikononi mwake, kwamba kutendee mema katika jina la Yesu. Lile linalotamkwa palipo panono hapo pa nchi pakawe sehemu yako. Hilo ni neno lako Mungu, umelitamka juu ya watoto wako. Baba, baraka zile ambazo utaziamuru, maana wewe unaziamuru zinatufuata, zikaongozane na Mika katika jina la Yesu. Kila shida, kila hitaji, maumivu ya moyo wa Mika na uweka mikononi mwako kwa jina la Yesu. Rosebendera woroboshinda korila likenda woshibalenda korileki na moraida mobai woni kariba kina mondanda rakarera isobobo kariba badina mondika jina katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mama huyu anakuja nyumbani mwako akiwa amebeba mzigo wa mateso, maumivu ya tumbo natowesha, na vimbe natowesha, vidonda vya tumbo natowesha, chuma natowesha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mfalme Yesu, Mwokozi wa ulimwengu, Simba kabila la Yuda, unayetawala na kumiliki, wewe uliye ngao yetu, wewe uliye uzima wetu. Mama huyu Bwana ana kilio cha moyo wake, kutana naye Bwana, kutana naye Bwana, tendee mfalme, tendee jemedari, tendee Mungu mkuu, tendee Bwana wa majeshi, katika imefika mwisho, imefika mwisho, imefika mwisho juu ya mwili tangu sasa, katika jina la Yesu. Rebebebesi, radekesena, bederebesida, bekenderebesera, maguvu ya giza, maguvu ya uchawi, maguvu ya ushirikina nayahamisha katika jina la Yesu. Mizimu ya mababu na mama nayahamisha katika jina la Yesu, naitoesha kwa jina la Yesu. Rebebebesindekere werekebebeshekerere weshendebekererekesere werebebekerere atamka uondoke, akaondoke, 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 ondoka kwake, ondoka kwake, ondoka kwake, ondoka kwake. Tekerebesera odinda bobosera korara werinda bekerera bise endende bekerere senda wokoro bobodina monokororo saira wokeberera koribadina mondaira wejenda bokoro sera bokandida. Bwana kutana na ombi la nafsi, Bwana kutana na hitaji la moyo wako, Bwana kufunike na mbawa zake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maana unamiliki na kutawala. Jina la Yesu anaenda mbele zako. Rekebesera rekenda bokorebesera were korabobai wosherenda borina babashi korida babashina. Asante Bwana, asante Mfalme, asante Mtakatifu, asante Muumbaji, utamtokea haja ya moyo wako utakutana naye. Arebe shinda bekere shinda bokarina monara ende bekesera mondai. Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi anayetawala, Mungu aliye hai, tenda miujiza kwa jina la Yesu. Nabomoa kila agano, bomoa kila agano chafu kwenye mwili kwa jina la Yesu. Rekebere washena mwana. Bwana akutokee, Bwana akutendee, Bwana akupe afya tena, akusimamishe wewe na ndoa yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ndekarabo sina mondara topinda bekesei osina mondakara wijebedekerera isana morerakina ojina mokare bese inde dekerebese inde dekerebesere inde kereberekesere inde kereberesere bekere inde kerebesere bekere. Atoka karaba basia, roho ya giza toka, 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 Vitoke. Kula, toka, toka, toka. Rebeshekere, rekerebeshereke, rekerebesida, rekerebesherekere, ejebeserekene, woro nokori majina, woro kori besherina, ijenda bokarina, jabase, jabarena, jabarina nokasi, ororoko siberena, wororoko ririkina jije, jebeseira, jida kishina. Bwana kufungue, Bwana akupe uzima, Bwana akupe uzima. Mapepo ya kutumwa, maroho iliyoishwa, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Rebeshira kerere kishina makei, wororo shekere beshi, reshinda bendere, inde kerere besei manai, borida besekere besai, oroko rireki na mojida, woro boshi, toka, toka, tawanyika, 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 beba mizigo yako, rudi kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Resebeke, res, dididishi, rarabash, herekende, ejendesi, bora nemeke, kuweka mikononi mwa Mungu aliye hai, Mungu mtenda miujiza aliyekuleta duniani, akupe busara na hekima, akupe kutembea katika roho, akuondolee roho ya kidunia, akupe roho wake akae ndani. Kwa jina la Yesu, Bwana akufunike na mbawa zake kila kona, akulinde na kukuhifadhi, akutendee makuu kwa jina la Yesu. Rabashinabo rakashina borena indekeshina bonina, Bwana akutokee, akufunike na mbawa zake, akuwezeshe, akuneemeshe kwa jina la Yesu. Kanisa, nyosha mikono huku, nyosha mikono huku ili roho humu ndani litoke. Nyosha mikono huku, muamini Bwana. Rekesherebekere jikendebeshe. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kila nguvu za giza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Atoka, toka, jekerebeshina, atoka, toka, fire, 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 fire. Toka! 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 Hii ni operation. Hii ni operation. Hii ni operation. Damu ya Yesu. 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 Bori shebira. Bori shabina kora. Bori reke na mosi. Bori robi na mesei kora baba.